Ukistaajabu ya Musa utayaona Firauni. Wakati wewe ukienda kuhani msiba unaogopa hata kuaga maiti kwa kuitazama, au basi ukiaga unaanza kutusumbua wiki nzima, marehemu anakutokea kwenye ndoto. Basi jua kwa hawa mabwana hali ni tofauti, kila mnyonge na mnyonge wake. Wao hawakuishia kuiona maiti tu, bali walisasambua kabisa mpaka kusababisha majanga. Ilikuwa hivi, siku hiyo haikuwa ya kawaida kwa Bwana Pau. Yeye ni msaidizi wa nesi na daktari, na ni kweli alizoea kuona maiti, maana mochwari ni eneo lake la kazi. Lakini maiti hii inayoingia leo inamstua. Ni maiti ya mrembo Anna Fritz. Huyu ni mwanamke maarufu, lakini pia ni mrembo anayetambulika nchi nzima. Kwake hii ni bahati ya mtende. Angelimwonea wapi mwanamke kama huyu enzi za uhai wake? Si bure hata salamu yake asingelipokea. Anapiga picha mwili wa Anna na kumtumia rafiki yake Ivan. Muda si mrefu Ivan anawasili hapo mochwari akiwa ameongozana na mwenzie Javi. Wote wamekuja hapa kwa lengo moja tu, kushuhudia mwili wa mrembo Anna. Wote wana hamu ya kupooza macho yao na mwili wa mrembo huyu hata kama hauna pumzi tena. Wahenga walinena, heri nusu shari kuliko shari kamili. Bwana Ivan anatumia macho yake kufanya ukaguzi wa rasilimali kwenye mwili huu na kujikuta anajawa na mate mdomoni. Mate sababu ya uchu, mate ya tamaa. Anashindwa kuvumilia, anamuuliza Pau kama kuna uwezo wa kufanya mapenzi na maiti ile ili walau naye aonje. Pau anamwambia ni sawa, ila inabidi utumie mate kama kilainishi. Pau hii sio mara yake ya kwanza, ashawahi kutembea na maiti kabla ya hapo, hivyo ana kijiuzoefu ambacho huwezi kuombea kazi wala kujitambia mbele za watu. Ivan anakuwa kwenye kitanda cha bati baridi, lakini yeye hajali. Kibubu kikiwa kimejaa, uwezo wa kufikiria hushuka miguuni. Anafanya mapenzi na mwili wa Anna mpaka anapomaliza haja yake. Wakati huo wenzake wakiwa wamempisha kumpatia faragha. Baada ya kumaliza, anampatia kijiti mwenzake Javi, naye ajikatie kiu kadiri ya uwezo wake, lakini Javi anakataa kwa sababu ya hofu. Badala yake Pau anakwea kwenye kitanda cha bati, anapaka mate silaha yake na kuanza kuonyesha uwezo wa kiuno alichopewa na mama. La haula! Katikati ya zoezi hili la kukitafuta kilele kisichoonekana kwa macho ya nyama, Anna anaamka, hawezi kujisogeza mwili. Anayatumbua macho yake akishangaa mahali alipo na kitu kinachoendelea hapa. Pau anapiga kelele ya hofu, maiti imeamka! Wenzake wawili Ivan na Javi wanakuja upesi kutazama, wote wanastaajabu. Mwanamke waliyemdhania amekufa, kumbe yu hai kama yule mtetezi aliyoimbwa na Christina Shusho. Sasa wanajikuta katika njia panda, watoe taarifa kwamba Anna hakufariki ili wakumbane na mashtaka ya ubakaji waliokuwa wakifanya, ama wammalize kabisa Anna kuficha uhalifu wao. Ivan na Pau hawana uchaguzi mwingine zaidi ya kumuua Anna tu. Wao wameshiriki moja kwa moja kuzungusha viuno vyao pande zote 12 za dunia. Sasa wataeleza nini watu? Hii maana yake Pau atapoteza kazi, hospitali itafungiwa na wote wawili, yeye na Ivan, watapelekwa mahakamani kuhukumiwa kwa ubakaji. Lakini kwa upande wa Javi hali ni tofauti. Yeye hataki kushiriki kwenye mauaji haya ya Anna. Kumbuka pia hakushiriki kwenye kukwea kitanda kile cha raha kilichobeba maiti. Anachotaka yeye ni kutoa taarifa juu ya Anna kurejea katika uhai wake, ya kwamba kumbe hakufa. Lakini itawezekanaje? Wenzake je? Hapa sasa shetani anaanza kufanya kazi yake. Hamna namna, inabidi Javi naye afe. Sasa ni nani atakayetoka salama katika mochwari hii? Sad news, hamna atakayetoboa. Nini kitajiri? Tazama movie hii inayokwenda kwa jina la The Corpse of Anna Fritz katika website za movie kama Netflix, NetNiger na zingine zote. Asanteni.